Yesu asifiwe kanisa. Nawasalimu kwa jina la Yesu.
Amen.
Nawapenda sana.
Amen.
Amina, amina. Mimi na ushuhuda sio mrefu sana. Jana nilikuwa nimetoka kidogo, nimeenda sokoni.
Sokoni.
Nimetoka sokoni nikarudi nyumbani, nikakuta mzee amekaa ndani anaongea na simu, ila sikuelewa anaongea nini.
Yaani maanake ni baba kwa mzazi au mume wako?
Baba, mume wangu mimi.
Ah, sawa.
Ni mzee wangu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya.
Wa mama mnasikia ni mzee.
Mzee wangu baba.
Kama unamwona yeye wa kwako hafanyi, mama anamwona ni mzee. Endelea mama.
Haleluya. Basi nikawa nimeingia jikoni. Bahati nzuri hakuniona kama nimefika, yeye yupo ndani. Kumbe alikuwa anawasiliana na kaka yake. Wanaongea, nikawa nasikiliza sasa. Anasemaje?
Na wala uko kwa ndani.
Amina. Nipo jikoni kule. Anasema hivi, ndugu yangu, yani mke wangu ndio amejikita kabisa kwa walokole. Ameacha kabisa imani yetu ya Waislamu.
Ya msikitini.
Yani simuelewi, akianza kuomba hapa nyumbani hapakaliki, yani unakimbia hata ungekuwepo wewe. Hautakaa, utakimbia. Haleluya.
Hajui baba wa nyumba yuko ndani.
Hajui. Akasema kwa hiyo unafanyaje sasa? Kinachotakiwa hapo bwana mdogo, maana yule ni mkubwa. Kinachotakiwa hapo bwana mdogo, inatakiwa uende naye taratibu ili arudi msikitini. Kuwa naye taratibu. Lakini akasema hivi, ndugu yangu, haiwezekani huyu mwanamke. Yaani haiwezekani, ni mke wangu. Sasa nafanyaje? Nawaza kwamba nimwache, kwa sababu hata kama niwe nimepumzika nimelala ndani, akianza kuomba siwezi hata usingizi. Yaani utatoka nje hata kwa ni usiku, lazima utoke nje. Huwezi ndugu yangu, hata ungekuwepo ungekuwa ni wewe. Kwa hiyo hata ukinishauri ndugu yangu kwamba huyu mwanamke ni mshauri arudi msikitini, sidhani. Hapa namuona na muda mrefu kabisa.
Hajala. Hali chakula.
Ana muda mrefu kabisa.
Kama mchungaji Sambai.
Ana muda. Sasa hata nikisema nimwambie kitu ya kwamba nimrudishe msikitini, ninashindwa.
Ndio.
Ninashindwa. Ijapokuwa kweli na sisi Waislamu tumefunga.
Ramadhani.
Lakini kuna utofauti mkubwa kati yetu sisi na yeye.
Anazungumza.
Wanaongea na ndugu yake. Ndugu yake akasema hivi, sasa nataka nikwambie hivi, mpe nauli aje huku, yeye yuko Mpanda kule. Mpe nauli aje Mpanda. Kule Mpanda mimi nitafanya kila njia ili tumrudishe wapi? Msikitini. Nikaona yeye anakuwa. Mbona umefika mbali?
Bado tumenyamaza kimya mwe.
Umenyamaza hata nikaomba. Bwana Yesu asifiwe. Akasema labda nitajitahidi nifanye hivyo, nimpe nauli, nimwambie hivi, shemeji yako amekukumbuka, Uende Mpanda, kwa uende kule.
Anakuhitaji.
Akasema fanya hivyo. Fanya hivyo. Nitamwambia tu kabisa, kwanza huku kuna biashara nyingi.
Nyingi na yeye ni mjasiriamali.
Tena biashara zinaenda vizuri mno. Najua kwa kuwa na yeye ni mtu mwenye fani ya biashara, akija huku atapenda mwenyewe.
Mambo atafanya.
Ila kuna jambo ambalo inatakiwa tumrudishe wapi? Msikitini. Kwa sababu hivi mnafunga, yeye ni mlokole, atakupikiaje? Yeye hawezi kukupikia. Kwa sababu tayari mmeshatengana. Yaani hapa wewe mpaka utafute mtu wa kumlipa, wa kukuhudumia wewe na mke unaye ndani, ni kitu ambacho hakiwezekani.
Kwani kama mimi ni Muislamu nikiwa nimefunga mke wangu sio Muislamu, haruhusiwi kunipikia?
Haruhusiwi Kabisa.
kabisa.
Yaani yuko tayari hata kuhama chumba. Utakuwa mke wa kifunguo. Lakini hivi wamefunga sio mke.
Wala.
Kabisa.
Kweli.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Basi wana raha. Wana raha sio? Endelea mama.
Haleluya.
Basi wakaongea wakaelewana. Walivyomaliza kuelewana, nikaona kwamba wameshamaliza maneno, na mimi nikatokezea, nimetoka alafu jikoni.
Mama akatokezea sasa.
Basi nilivyoingia sikuweza kuvumilia, nikamwambia ila wewe, ila wewe, ila wewe, ila wewe,
Mara nne.
yaani Mungu akuonye mwenyewe, mimi siwezi kukuonya. Aliyenitoa msikitini ni Mungu, aliyenipeleka katika wokovu ni Mungu. Sasa sina la kusema juu yako, ila Mungu akuonye. Mimi sina sauti ya kukuonya wewe, ni baba, ni mwanaume, ni mume wangu, ila Mungu akuonye. Akasema hamna, hamna. Nikamwambia yote nayajua,
Yote nimesikia.
yote nimesikia. Yule mzee kama vile akapata kauoga kidogo, basi nikawa nimemwacha kwa hivyo. Sasa ikafika leo asubuhi, nikawa nasoma Biblia asubuhi, akaniambia mke wangu, muda umeenda kwenda kanisani, uone kama unachelewa. Haleluya, haleluya kanisa. Maana hata kama niliyasikia yale, sikuonyesha kuwa labda nina udhaifu fulani au nimekasirika.
Nina umekasirika.
Ehe. Akasema mbona muda umeisha kwenda kanisani? Naona kama jua limepanda sana. Jiandae uende kanisani.
Na sadaka nakupa.
Hapo bado. Haleluya. Haleluya wa mama. Jamani, mmeo hata kama hajaokoka, mpende hivyo.
Yes.
Pende hivyo hivyo. Usionyeshe udhaifu kwake.
Hata kama mlevi.
Hata kama mlevi. Penda hivyo hivyo alivyo na madhaifu yake.
Fua nguo, mwogeshe.
Penda hivyo hivyo alivyo. Mtumishi wa Mungu.
Amen.
Basi asubuhi nikajiandaa. Kuna kajukuu kangu hapo kameanza kutembea, kakatoroka kwa mama yake kakaja. Sasa na mimi niko bafuni. Nimetoka bafuni nikaingia ndani, mzee akasema huyu atamchelewesha bibi yake.
Ni kwenda kanisani.
Akamnyenyua mwenyewe akamrudisha kwa mama yake ili nisichelewe mimi.
Ili bibi, ili mama awe ibadani. Piga Yesu makofi. Yule yule aliyeandaa njama ya kuenda Mpanda, yule yule anafanya mikakati ya ibada kuwahi. Piga Yesu tena makofi.
Haleluya. Nikawa nimechukua Biblia, nikawa namwaga, baba mimi naenda. Unaenda kanisani?
Mayasari mimi naenda.
Nikamwambia mimi naenda. Akasema haya, ninatoka kwenye mlango wa geti, akaniita. Njoo. Nikarudi, ninachelewa. Akasema hapana, una sadaka? Nikamwambia sadaka sina baba. Sina sadaka.
Sadaka sina babangu.
Sina sadaka. Kaambia nenda nyumbani.
Wamama mpo? Wamama mpo?
Nenda ndani kwenye suruali yako uliyoivaa jana.
Paka suruali.
Ukachukue hela mle.
Sikiliza kidogo. Wa baba wagumu kuonyesha suruali. Mpaka nenda kwenye suruali.
Suruali niliyoivaa jana. Nenda kaangalie mle. Uchukue hela ninayokutuma ukachukue. Ukachukue hela mle shilingi 1000 ya sadaka. Basi nikamshukuru, nikaingia ndani, nikawa kama nimechelewa, nimesahau alivaa nguo gani jana. Basi nikaanza kutafuta sasa kwenye suruali, kila suruali anatafuta. Alivyoona nachelewa, sasa na mimi nikawa nimeiona ile hela natoka, na yeye anakuja, mbona unachelewa? Hujaiona hela? Nikamwambia nimeiona, asante, nashukuru.
Asante.
Nikamwambia Mungu akubariki.
Wamama mpo?
Basi ushuhuda wangu umeishia hapo. Mungu abariki.
Yesu makofi.